Masanja Television, we do gospel.
Nimezaliwa kwa makusudi ya Mungu, anao mpango juu ya maisha yangu. Oh. Maana siogopi maneno, maana siogopi vitisho, maana siogopi mnizungumzieje. Hey, mambo matamu nikiwa naye nitabaki naye milele. Mambo matamu nikiwa na yeye. Jamani mimi nina agano na Mungu. Jamani mimi oh, oh, ah, jamani mimi
Ah, wewe. Nina agano na Mungu. Huyo ni Alpha Msanjilo, niko naye hapa. I say, kama nilivyokuambia mtazamaji hapo mwisho nilipofanya na Alpha interview, nilikuambia kuwa nitakuletea ule mzigo utakapokuwa unaachiliwa na nami nitakuletea hapa hapa kupitia Masanja TV. Langu jina ni Angela Steven na leo ninakuletea tena exclusive interview naye Alpha Msanjilo. Nataka tena nikwambia anayo habari njema ya kukwambia wewe mtazamaji wa Masanja TV. Labda nirudi kwako Alpha, moja kwa moja umetupa mavoko mazuri sana. Ehe, vipi?
niko safi.
Unaachilia mzigo eh?
Ya, mzigo unaingia kesho, Alpha na Omega, King Money, King Star.
Alpha bwana alinipa kazi mimi, alisema nyinyi mtanidai mimi sasa mzigo utakapokuwa unatoka. Nami nimeamua kufanya haki kabisa. Mzigo unapoachiliwa kesho, mimi nikasema leo hii lazima mtazamaji wa Masanja TV ajue Alpha Msanjilo pamoja na Omega wanakuwa wanaachilia mzigo wao siku ya kesho, si ndio?
Ya kesho.
Hebu sema sasa albamu yenu inaitwa nini?
Kama nilivyosema interview iliyopita kwamba albamu yetu ni Agano na Mungu, inaitwa Agano na Mungu. Kwa hiyo nyimbo ambayo tutaachia kesho inaitwa Agano na Mungu. Kwa hiyo tunaiachia mida ya saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaanza kuiachia, yani inaingia kwenye mtandao saa 10 jioni. Mida kama hii.
Mnaiachia wapi sasa? YouTube, Facebook, Instagram ama kanisani?
YouTube jamani, YouTube kwa mtandao mtaipata hii nyimbo ukiandika tu Agano, ukiandika tu Agano na Mungu. Kwa hiyo lazima utaipata, lakini ni akaunti yetu ya Alpha Omega Bukuku TZ. Hiyo ndio akaunti ambayo tunatumia YouTube, Alpha Omega Bukuku TZ. Kwa hiyo mzigo unaingia kesho, video mpya Agano na Mungu inaingia kesho. Kwa hiyo saa 10 kichupa kinakuwepo mle. Tumekifanyia Kenya kama tulivyoongea na mambo mengi na mengi. Kwa hiyo basi watu wote karibuni pale ili tushirikiane na muone tu ili mzigo ambao tumefanya kwa ajili yenu, hii kazi ya Mungu. Basi na komenti yako utadondosha pale ili tupate mawaidha na maonyo. Maonyo yanatoka kwa watu bwana.
Si ndio? Maoni yanatoka kwako mtazamaji wa Masanja TV. Kwako Alpha nirudi, unaachia kesho kichupa, sawa? Lakini kunakuwa na maneno sana kwa waimbaji wa nyimbo za Injili wa siku hizi sio waimbaji wale ambao wanafanya huduma, ila wanaimba ili wapate pesa. Kwako wewe ikoje? Unaimba ili upate pesa, unasaka pesa ama ili ufanye huduma ya Mungu?
Unajua anayesema hivyo kwamba waimbaji wa nyimbo za muziki wa Injili wanaimba ili wapate pesa, hana pointi ya msingi ya kusimamia hapo pa kusema kwamba wanaimba ili wapate pesa. Hakunaga pointi ya msingi. Zaidi tu ni kulalamika, ni kuongea tu kwa sababu umemwona mtu fulani labda kainuka zaidi. Kwa hiyo unajua, ngoja nikwambie geji, yani level ni level tu, yani ingawa kwenye mambo ya Mungu Injili hakunaga level wala hakunaga sijui kushindana sijui nani mkubwa, hapana. Lakini tunatofautiana mafuta. Kama mbinguni kulivyokuwa na Mikaeli sijui Gabrieli sijui na nani, hata duniani vile vile kwenye huduma vile vile tunatofautiana mafuta. Sasa usije ukamwona mtu eti yuko juu kidogo kwa ajili yako au kafanya kazi nzuri, kwa sababu si mbaya sisi walokole tukifanya video nzuri ya gospel eti tukimwimbia Mungu video nzuri inatamanisha watu wote, kwa sababu kwanza sisi kazi yetu sio walokole, umeelewa? Sisi kazi yetu tunafanya watu wale ambao hawamjui Mungu wamjue Mungu. Wanavutiwa vipi? Ingawa tu watu wanasema matendo kila kitu kila kitu, lakini nataka nikwambie kitu. Mtu akiwa kwenye geji fulani na akiwa na level fulani, lazima afanye vitu fulani. Kwa hiyo si kama labda anafanya biashara, hapana, hapana. Hakuna biashara kwenye kazi ya Mungu. Hakuna biashara.
Unanihakikishia hilo Alpha?
Kwa mtu ambaye kabisa yuko serious kabisa, Biashara ya nini? Sema watu wanaona kabisa huyu mtu anamtumikia Mungu, kwa nini ana hela nyingi? Huyu mtu anatafuta tonge. Umeelewa?
Sasa kuna wengine ambao kabisa wanasema mimi nataka nitoe albamu hii, najua itanipatia pesa. Wewe kwako unasemaje? Yani je, wao watu wapo, usikatae.
Sijakataa kwamba hao watu hawapo. Ni wapo. Hata mi hapa nilipo kwanza hapa cha kwanza hapa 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 nilipo nauza albamu nikijua kabisa inanirudishia hela yangu. Yaani hilo liko wazi. Unajua ni vitu vya kuficha, si unaficha mimi nafanya huduma. Yote hayo ya nini? Hapa mimi nauza kwanza albamu inirudishie hela yangu niliyotumia Kenya. Umeelewa? Nimshukuru Mungu, nikae kabisa nimfurahie Mungu kabisa, Bwana ametenda. Kabisa hela ninayo. Sasa Bwana ametenda, kupigika nimepigika, kutembea mguu nimetembea mpaka Kenya huko na kurudi, sijui niko na Omega yangu tunanengeneka, tunahangaika huku na huku. Eti niachie tu albamu yangu pap? Hapana, kuna kitu nategemea na mimi kupitia kwenye kazi hiyo.
Una
Mtumishi anakula kwenye shamba la Bwana. Wewe sasa shamba la Bwana hilo liko wapi tukavune? Kama sio kazi ambazo tunazifanya wenyewe.
Bana, mtazamaji wa Masanja TV, nadhani unamsikia Alpha vizuri kabisa ya kwamba kweli ni kwamba unapofanya album lazima unapouza ujue kuwa unarudisha ile pesa uliyotumia kule kwenye kurekodi.
Alafu kuna kaneno kwenye Biblia kinasema hivi kwamba mtu yeyote anayefanya kazi anastahili ujira wa malipo yake. Anastahili ujira wa malipo yake. Umeelewa? Sisi tunafanya kazi chini ya ufalme wa Mungu. Yaani chini ya Mungu mwenyewe, ya Yesu Kristo. Sasa kama tunafanya kazi chini ya Yesu Kristo, wote tunategemea kabisa Yesu, sisi ndio kila kitu. Sasa kama Yesu yeye ndio kila kitu na tuna imani ya kwamba vyote anatupa yeye, umeelewa? Ingawa hata tunaenda huku, tatizo pia ni sapoti. Wangekuwa wanatusapoti haraka haraka, mtumishi wa Mungu, wanatusapoti haraka haraka watumishi, tungekuwa tunaenda kuhudumu, hatuombi hela, umeelewa? Lakini unakuta kusapotiwa ngumu, sijui kuna nini nani ngumu. Sasa wewe unafikiri lazima niulize nauli ipo vipi jamani huko utaratibu? Lakini wakisapoti mtu, wamuinue mtu awe na vitega uchumi vyake tu, awe anamtumikia Mungu, jina lake kubwa, akienda mahali watu wanakusanyika kwa ajili yake kwa sababu ana hela. Unakuta anafika sehemu bure nini na nini. Hatuwatozi watu hela, hapana, ila tunalingana pia na sisi. Kuna watumishi wa Mungu wana watoto wanasomesha, mtumishi wa Bwana.
Asante sana Alpha, naomba unipigie basi sekunde moja tu ya mwisho nyimbo nyingine tofauti na ile ulioimba ya kwanza.
Aiye le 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 le. Aiyo ro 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 ro. Aiye le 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 le. Hicho ni kanyimbo kapya, hiyo ni intro tu, lakini haya poa.
Hatutaki kumalizia. Hatutaki kumalizia. Mtazamaji wa Masanja TV, huyo ni Alpha. Kama unavyosikia Alpha na Omega, wale wa madansa wakali sana hapa Tanzania waliofanya dancing kwa waimbaji wengi sana akiwemo Bahati Bukuku, Masanja, akiwemo Rose Muhando, wengi sana. Messi Changula ndo huyu hapa, lakini na yeye ameamua kuacha kichupa chake kama ulivyomsikia. Unaweza kumpata YouTube, nyimbo yake kesho inaingia kabisa kama ulivyomsikia. Mimi mwenyewe na enjoy hapa sasa, sijui wewe. Bila kusahau kusubscribe hapo chini.
Masanja Television, we do gospel.